Naitwa Kibonde, jifunze na hii. Moja ya anguko kubwa kwa mwanaume ni kuoa mwanamke anayewaza outing muda wote, anayetaka kutimiziwa kila kitu kwa wakati, asiye mvumilivu na mwenye kuiga maisha ya watu. Mke ambaye mkikosana kidogo tu ashaweka status madongo yako. Mwanamke asiye na siri mdomoni mwake. Mwanamke asiyependa kwenu kisa ni kijijini. Mwanamke anayemsema vibaya bila busara mama yake na mama yako mzazi. Mpiga sana soga mabarazani. Mswahili sana. Mtu wa matukio na ma-events. Mwanaharakati wa kisawa mpaka ndani ya ndoa. Dear brother, mkeo akiwa mtu wa harakati sana mpaka kwenye ndoa, ujue tayari kuna timu mbili hapo. Mutafeli tu bro. Brother, mkeo akiwa mtu wa kushinda kwenye ma night event yasiyo na maana, ndugu yangu, huko ndiko atakapopotelea. Hakuna aliye mwema, ila angalau oa mwanamke mwenye hofu ya Mungu hata kidogo tu. Mwanamke, usitafute pesa kutafuta haki sawa kwenye ndoa. Tafuta hela umsaidie majukumu mumeo. Katika maisha yako yote, mwanamke tambua, hakuna haki sawa kwenye ndoa. Mume atabaki kuwa kichwa cha familia siku zote kama maandiko yasemavyo. Kamwe pesa na harakati zako zisije zikakuzidi pua kumpanda mumeo kichwani. Laana yako itaanzia hapo ndugu yangu. Siku ambayo utaanza kumdharau mumeo ndio siku utayoanza kuchepuka na ndio siku utakapoipoteza ndoa yako. Hakuna mwanamke anayemdharau mumewe asiyetoka nje ya ndoa. Lazima utachepuka tu. Hapo ndipo kaburi na ndoa yako na laana yako zitapoanza kuwa updated. Kibonde na kukumbusha tu kuwa njia pekee ya kumuonesha mumeo kuwa unampenda ni kumuheshimu tu. Hivyo vingine vinakuja vyenyewe. Mwanamke mwenye kumuheshimu mumewe ndio mwenye uwezo wa kumpenda mumewe hata kama kamzidi sifuri za kwenye mshahara. Jifunze.